MCL Digital.
Mbegu nzuri. Mmelianza vizuri na mnakwenda vizuri. Mungu awabariki, asante sana. Sisi sote tunaelewa kwamba mbegu tunazozihitaji zinatakiwa ziwe na ubora unaotakiwa, na mahitaji ya mbegu nchi nzima ni makubwa. Na mimi nashangaa sana. Nashangaa watu hawajaona hiyo fursa ya uhitaji wa mbegu. Sisi kama nchi tunasema tunahitaji takribani tani 186,000 za mbegu, na mpaka sasa hivi uwezo wetu wa kuzalisha ndani na kuagiza nje haufiki tani 57,000, hauzidi. Sasa mahitaji ni makubwa, watu wanataka mbegu bora, lakini uzalishaji bado uko chini. Na sote tunajua unapotaka kubadilisha kilimo lazima uanzie kwenye mbegu. Mbegu ndio muhimili, mbegu ndio msingi, mbegu ndio kila kitu. Mbegu mbovu, mazao mabovu. Mbegu bora, mazao mazuri. Sasa lazima tuwekeze kwenye mbegu. Na mimi nimekuwa nikisema tukianza kwenye mbegu, tukaja kwenye mbolea, tukaja kwenye viuatilifu, tukisimamia hilo tukafanikiwa, tukaja sasa kuongeza tija na maarifa na zana za kilimo bora, tutavuna vizuri, tutazalisha vizuri, tutakuwa na chakula cha kutosha, tutakuwa na mazao ya kutosha, tutaweza sasa, kilimo kitaweza kusogea mbele. Lakini hali ilivyo sasa hivi bado tuko chini. Kwa tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Kazi nzuri mmeifanya, sio kwamba mmefanya vizuri, maana asilimia mna tani 1,000, elfu moja na ngapi? 430 na ngapi? Na sita. Hamjafika hata 2,000. Sisi mimi nimesema tunahitaji tani 186,000. Unaweza kuona mko wapi? Mko mbali sana. Lakini ni wajibu wa serikali kuwawezesha, kuwapa vifaa vya kuzalishia. Najua mashamba mnayo, lakini zana ndio hamna. Sasa wanasema chelewa ufike. Lakini hata sisi wenyewe hapa tumechelewa, lakini tumefika. Kwa hiyo mwenyekiti, hatuna deni nzito. Na serikali imesema mzalishe mbegu. Huko nyuma watu walikuwa hawaelewi, sasa wameelewa, ndio maana wamewapa matrekta. Sasa angalau haya yakienda shambani na hivi tutasogea mbele. Mwakani sina tutaongea tena chini ya 2,000. Kwa hii hatuwezi kuongea chini ya 2,000. Kwa hiyo lazima ujikunje. Mwenyekiti wa bodi mjikunje. Yaani mwakani ngoja niwaambie. Na niseme kabisa. Mwakani. Bahati nzuri mna bahati mwakani labda sisi tutakuwa tumeenda kwenye uchaguzi. Lakini mimi nasema mwakani. Sasa atakaye kuja na nitamwambia atakaye kuja huyo. Sijui atakuwa nani waziri wa kilimo. Maana si mtaanza mwezi wa ngapi ule kwani? Tutaangalia mbegu mwezi wa 11 sisi tutakuwa tuko busy na uchaguzi huko. Sijui labda ndio umepigwa huko, sasa mimi sielewi. Lakini mwakani msipofikisha tani 5,000, mwenyekiti cheo huna, mtendaji mkuu ukafundisha. Tani elfu ngapi? 5 tu. Na nimesema maana yake mtaongeza kutoka 1,130 kwenda elfu ngapi? 5. Mwaka unaofuata 15,000. Sababu si tunakuwa, lazima tukue. Sasa nyinyi mtaniambia hatuwezi kufika 5,000 kwa sababu hatuna vifaa. Ni wajibu wenu kutumia akili kupata vifaa. Zamani kabla ya kuoa, mama alinishauri wewe Mzaramo, kwa sababu Wazaramo ukimpa 500 ukirudi utakula kuku, utakula samaki, utakula kila kitu. Anatumia akili paka vyote vinapatikana. Sasa na nyinyi tumewapa majengo, sasa mtumie nini? Akili. Tunataka yani lazima mzalishe. Sasa mtatuambia hatuna mtaji, sijui hatuna zana. Yaani ulivyoongea, sikiliza, si tulisema tunakupa hela? Eti, si tulisema?
Zile za IFAD sisi tulisema tunakupa. Tulisema tunakupa. Unafikiri zinakuja tu? Zikija zile na kazi na malengo. Tena zikija zile tuliomba bilioni ngapi? Au usiogope kutaja, wewe taja, tuliomba bilioni ngapi? Mimi nataka nikutajie malengo.
15.
15 mara 2 ni ngapi?
30.
Tani 30,000. Sasa unataka mtaji, si mtaji tumekupa mama. Sasa tukikupa mtaji kwa nini usizalishe? Kwa sababu kama ni matrekta utakuwa nayo ya kutosha. Umesema unahitaji 19, sasa hivi yako mangapi? 6. Ile mnatia aibu kwa sababu unahamisha trekta moja kutoka shamba la Arusha liko kanda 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 linaenda Njombe. Ukazalishe mbegu. Hiyo haikubaliki. Kila shamba lazima liwe na matrekta angalau mawili. Yaani kwenye hiyo project yenu kila shamba angalau matrekta mangapi? Mawili. Likiharibika moja angalau moja linazalisha. Sasa shamba lina trekta moja. Tendaje? Wewe ulivyosoma wewe trekta moja. Tunataka matrekta mawili mawili kila shamba. Hayo ndio malengo ya waziri huyu. Sasa wewe kama unataka liwe moja moja, wewe endelea nayo. Na mwezi wa 12 mwakani yawe yamepatikana. Yanapatikanaje? Tukachukua hela ziliko. Kama ni Wizara ya Kilimo watoe, kama ni Wizara ya Fedha watoe. Kwani kuna mtu ambaye haelewi umuhimu wa mbegu? Kuna mtu haelewi? Sasa hivi mnaona kelele sio nyingi kwa sababu watu wameshiba. Chakula kipo cha kutosha, kila mtu anacho. Wewe kuwe na njaa utaona kelele zilivyo. Zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mimi na imani tunaweza tukazalisha. Kwa hiyo tuzalishe.
Subscribe MCL Digital.